Tafadhali like the video, share the video.
Akijua ya kwamba hiyo mahali hapo ni kujizika amejizika saa hii, lakini akiendelea kukaa UDA ona kiongo nige kuthiko nowhere, but he can make a right decision and he can do something good. So Shiko, I will continue contributing. Mimi nitasema hiyo for now. What I want to welcome people here, nataka kuambia some of us ambao tuko Azimio, we are hopeful that Raila Odinga is going to win in Mount Kenya. Na hata shinda na kura kidogo, Raila is going to get 60% in Mount Kenya. So hii story mmekuwa mkisema ati Raila anapata 20 Mount Kenya, it is not true. Raila is on the driver's seat and things are shaping, na tumeona vile watu wanampigia campaign huko, tumeona hata UDA, tumeona, sorry, tumeona Jubilee na Laki Kenya na chama zingine ndogo ndogo within Mount Kenya region, they are getting shape. We are going to witness the biggest defections in the human history of Mount Kenya. So we are okay and Raila is going to do great. Raila is race round one because we want continuity. Kama vile Neki amesema, yule mbunge wa pale Murang'a amesema we want continuity, na ndio Jubilee and Azimio to a lot of continuity in Mount Kenya. So let's continue fighting and let's continue doing the best. UDA is not popular in Mount. Ni kama ile maua tu inakuanga tu pale nje ambayo jua ikiwaka kidogo inaanguka. UDA is just a flower which is not having fertilizer and you should go ahead.
Thank you, Mr. Jiro, for your presentation. No, no. Ngwagikena muno. At least saizi nini, watu wa UDA is not popular in Kenya at the moment. Yeah? So hao wenye wanawadanganya ni wa UDA, they are the small, you know, there is this group, you know where I come from, Jiro. Yeah? Sitaki kusema hapa, but saa hizi wanalipwa na Bwana Rigathi Gachagua. Wakishalipwa wanapewa, wakipewa uniform wanaanza sasa, ndio unaonanga wako hapa, wakienda kufanya campaign au wamama ndio wanakuja. Kumbe I had their so like ni wamama wengi sana and they are transporting people. And let me tell you, Stephen, can you mute? Bwana Jiro, ũguo wauga andũ aingĩ danganywa sana wakiambiwa UDA iko popular in Mount Kenya. We are the majority and we are the silent majority. Tuko wengi sana and we are supporting Baba, President of Kenya come August. Kitu Jiro. Saizi before hata tufike August, hii Mount Kenya itakuwa 50-50. And I'm so happy, Bwana Njiro, you remember there was a time haungesema jina Azimio. You remember kuna wakati hata huku Mount Kenya ungesema watu wakisikia utapigwa na mawe. Right now you meet a fellow, mtu anakwambia, "By the way, hata mimi niko Azimio." And also like venye baba Mr. Ruto alienda kuchagua Rigathi Gachagua, saa hii watu wengi walitoka UDA sana because of that man. And right now we are speaking, UDA is not that more popular in Mount Kenya. Na ndio umeona Rigathi ameanza kurudi Mount Kenya. I mean, these people been campaigning in Mount Kenya for the last 4 years. Why? But na wakasema wao ndio kingpin. Shida iko wapi? See, they have been going to other places kufanyia Ruto campaign because he's not kwa hizo region zingine, lakini bado wanarudi Mount Kenya because hizo nini zao, hiyo popularity saizi imeisha. Leo nimewaona, nimepatana nao, and let me tell you, Jiro, whatever is happening to Kabogo, Kabogo nimesema hapa na nitarudia, he knows very well Mr. Ruto ndiye alikuwa anasimamia nominations za Jubilee last time, and he made sure kwa Kabogo hatapata hiyo nomination paper. Kabogo ndio akaenda akasimama independent, watu wakamwangusha, and because of the propaganda that they ya watu. And now he is with Mr. Ruto thinking that he's punishing Uhuru Kenyatta, but the guy, he's digging his own political den, like ndiye anajitoa kwa siasa. And mind you, if Kabogo will, because hatakuwa kwa governor wa Kiambu, I'm telling you, he will not be able to redeem himself come 2027. And as we people from Kiambu, I vote for Nyoro. Wacha wapigane na kina Kimani wa because I would want to ask you a question, Mr. Njiro, can you hear me? I want to ask you a yeah?
Lala wewe hujalala.
And kindly, ndio tupee watu wengine nafasi.
Kuja usome hapa.
Let's say saizi you have a coalition like can you, Mr. Njiro, can you unmute, yeah? Nikuulize swali.
Okay, nimeunmute. Okay, go ahead, please. Nĩũranjigua?
Oh yeah, I wanted to ask you a question. Wewe uko na coalition yako, si ndio? And now you have your own wa chama yako, and then you have this coalition hiyo ya Kenya Kwisha. Na Kiambu kuna Kabogo, kuna Wamatangi and kuna Moses Kuria. Those are three people like wenye wanamezea mate kukuwa governor wa Kiambu. Who do you campaign for if you are in Ruto's shoe right now, ama Rigathi Gachagua? Who would you like, wewe unaweza support nani mwenye yako kwa chama yako? So I don't know what those guys are doing in Kenya Kwisha. I would have like Kabogo hata angekuja asimame na party yake, because that Kabogo is one person who is so much respected in our community. Na hiyo miss the old Kabogo. I wanted to hear to hear from you, Mr. Njiro. If you are in Ruto's shoes, yeah? Who would you support? The person who is supporting your party ama utaenda kusupport kina Wamatangi, kina Kuria ama nani Kabogo? Kindly, yeah.
Okay, thank you very much. Nĩ wega Shiko, nĩ ũratũtongoria wega. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, one thing which you need to know is that Ruto is one of the most disorganized human being in Kenya. Koguo, you expect Mr. Ruto, any decision he makes, te decision njega. So I was expecting Ruto Angĩathire a support andũ arĩa mena support ya andũ aitũ, andũ arĩa mena the people who are influential thĩinĩ wa corners cia politics na nĩ moikene. So like for example, I was expecting mũndũ ta Ruto, if he wanted to redeem his candidature within Mount Kenya na kũndũ ta Kiambu, I did I expectaga at least he could have supported mũndũ ta Kabogo, nĩ ũndũ at least mũndũ ta Kabogo is having ena kiuga, we call it kiuga, or you can easily embrace him. So
Twende ukaoge.
because of his poor choices, he has fragmented kana amevunja vunja Kiambu. So Kiambu is like five regions in one. So number one is let me not talk about Ruto here because nĩ njũĩ ti mũndũ ũngĩhota ku make decision njega, and he has the best resources in Kenya, ena andũ aingĩ and
Pilipili. Au paka ndio.
Over time, the immunity, even for a healthy person who has been vaccinated, begins to go down, the need
Ndio sikia Usipone.
because of his poor choices na uoga no.
Inawasha. Enda ukaoge madam. Unaoga lini mwisho?
Ruto nĩ mũndũ wa guoya, nĩ mũndũ wa uoga sana, ndendaga andũ arĩa mena hinya, andũ arĩa mareciria wega.
Unaoga Tuoge kesho madam.
Na ũngĩkona mũndũ Ruto ara support, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio tigana nake. That is not somebody who will help your community. No Ruto nĩ endete sycophant mũno. Tarĩu ona ũkĩrora ta kũu kwao in kũndũ ta Nandi Hills, mũndũ ta Keter, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ ũreciria wega, he has already killed him politically. Na kũndũ ta Kiambu, andũ othe mareciria wega, he is going to kill them politically. So Mr. Ruto ndangĩ make any decision in terms of raising your community, na nĩ atongoria aroraga atũtigĩre andũ ta akina Wamatangi hutumia ona nĩ ndĩmũthikagĩrĩria rĩndio-inĩ na saa zingine namsikiliza hata kwa nini kameme-inĩ na TV-inĩ na Wamatangi ndarĩ anjaka.
Yaani hataki nifanye Mimi sababu nishapita. Mhm.
To me ndĩreciria nĩ mũto because you know Nairobi na Kiambu, they are pivotal counties in Kenya, and to me ndĩrona mũndũ ta
Kiambu is also a cosmopolitan town. Like si region ya kuletewa TUOGE kina Waititu.
koguo rĩu ũyũ Wamatangi, ndĩreciria nĩ abatiĩ gũtũrehera Matangi kũu.
Yeah.
I think no, sometimes names have a meaning, names have a meaning. Mũthuri ũcio rĩu rĩtwa rĩake Wamatangi ti rĩega. Anyway, ti rĩega. Anyway, Wamatangi, ndiũĩ kana nĩ gũtũrĩka matũrĩkĩte kana nĩ kĩ. No. Kwa nini huyo mtoto tulimpea hiyo jina Wamatangi? I hope nĩ angĩaheirwo rĩtwa rĩegega. Rĩu nĩ ũrona rĩu rĩtwa nĩ rĩranjia kũmũrehera thĩna. So in other words, amefuata Ruto, who is a dream killer number one. Na nĩ ũrona kũringana na ũrĩa rĩu Kiambu ĩbana, Kiambu 1.2 million voters, ũtonga mũingĩ, very big satellite towns, akina Runda, akina nani ziko hapo zimeshikana na Kiambu, akina Muguga pale, you can see very big government institutions here Kiambu, akina Iriri, akina Livestock Ward, alafu very big institutions here Kiambu, akina Alliance High School, akina even akina Kikuyu campus cia Nairobi University ni ũrona hau. Alafu you can see itonga nyingĩ cia Kenya ci hau Kiambu. I think Wamatangi, hata ukiangalia Wamatangi hivyo atoshi bei. I wish William Ruto reasoned with Kabogo. Yes, Kabogo could be having his own weaknesses, but his poor choices have led Kiambu to where Kiambu it is now. And I think the best choice we have is huyu mtu anaitwa Nyoro. At least Nyoro ni is a manager. I have read his CV. Kwina hĩndĩ njiguaga nginya hata alikuwa anafanya kazi sijui Rockefeller wapi, sijui alikuwa anafanya anyway, huyu Nyoro.
He was also one of those people who came up with the Vision 2030. No akirie.
Yeah, nĩ ndĩmũiguaga at least, and then he is royal, and you know, unajua hata sasa mimi hata nimesema sasa in Mount Kenya ina
Sasa unajifunika na pilipili.
ni kama tuta adopt ile royal, ile story inakuanga na Jaluo ni loyalty na fidelity. Sasa hii story ya watu wanatusi viongozi wenyu, reke ngwire.
But Jaluo, they are very loyal. Wacha nikwambie, the Luos, they are very loyal. You will never hear them insulting Raila Amolo Odinga. Wajaluo ujue hata hawapengwi pesa na Raila ndio waende wakaandamane. It's just because they are loyal to their person. And as Kikuyu, we are greedy. We are fighting our own. Luos don't need money to go and do demonstrations. Hawapeangwi pesa, wanajitolea, mtu anaenda na ajui hata atakula nini.
Correct.
They live once. Unasikia Wajaluo wakisema they live once.
Yeah, nĩ ndĩrakena nĩ ũguo.
Yeah. Those are the Yeah.
At least I'm happy. No, Uhuru Kenyatta agĩire kura 8 million itĩna rĩa kerĩ, itĩna rĩa mbere akĩgĩa 6 million. Mũndũ ta Ndindi Nyoro nĩ kura ngiri 50, mũndũ ta Kabogo nĩ kura 200,000, mũndũ ta Waititu nĩ kura maybe 200,000. Andũ aya othe maramũruma, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa kura milioni 1, ona matirĩ maga even the leader of their communities mararuma mũndũ wagĩire kura over 8 million. It is a sad story. Ũcio nĩwe mũtongoria witũ, na ũtongoria no ũthiĩte. We are having Martha Karua, who is now our next leader, ambaye sasa siku hizi wanamuita mwanamke mmoja. Huyo mwanamke sio mwanamke mmoja. She is the leader of our women now. She is the leader of Mount Kenya. She is a woman of integrity. Na rĩu na njĩra nguhĩ, William Ruto choices Gachagua, kutuchagulia Gachagua, mũndũ oragire andũ Moro, somebody who doesn't have a good name, aratwĩra atĩ nguo cia borithi atĩ itwarwo kwa PCA, as if PCA they are not
And she's a beautiful woman. Gachagua will sell us to the dogs.
Yeah, so you can see Gachagua
And he has already done that. He's selling us to the dogs.
aratwĩra tweterere ngima na mũcere, kana nĩ atĩ mũcere na cubu, atĩ icio nĩcio irio iria twetereire.
Imagine. That was what an insult. Yeah.
So you can imagine ũcio rĩu Gachagua nĩwe tũrareherwo nĩ Ruto. So Ruto chose money, Ruto chose money over character, and to us it is a no. To us is a no. Rĩu maroka gũtwenderia atĩ magĩtwĩraga sijui atĩ Raila Odinga kĩ, Raila Odinga kĩ. Tunawaambia vizuri sana, Raila Odinga is a Kenyan. He is a guy who has a big voter bloc. Watu kwa Wajaruo, wa Masai, nini, huko watu Ukambani, they are on him. He is a good man according to me. I have followed him for a bigger time, and I want to tell people in Mount Kenya, we have to wake up. This idea ya kuruma andũ just without, and some of the people wanatusi hata huyu Raila Odinga, hata wengine hawana viatu, mtu anatembea tu amekanyanga chini. Kama sasa hivi nimeanzia kusikia sasa wengine huko Western ati marakirimu ati ona Raila Odinga ndathomete. Raila Odinga nĩ registered nĩ Engineers Board of Kenya. Raila Odinga athomete Germany, ona Germany, that university in Germany wamemweka kama a notable alumni. Koguo andũ aya maratwehera.
They have even started, Mr. Njiru, they've even started circulating a fake, ati hiyo nini fake wana circulate saizi, ati baba hakusoma, ati baba sijui amefanya nini.
Yes.
Baba amesoma. In fact, picha amepigwa na one of wao wa university, na hiyo hakupigwa hata watu wa siasa. It was, I think, in 2018 na iko kwa Twitter handle yake. So watu wachie baba amesoma. And also, for your information, Luos don't need to go to school. Those people are all clever, yeah? Wanaendanga tu university just to pass and they are clever. Wanazaliwanga wakiwa werevu.
Yeah, alafu na unajua sasa in Kikuyu hiyo ni ile tunaitanga wana. So thaa cingĩ nĩ tũtige kwenderio wana nĩ andũ ndeto cia gũtwĩra Raila Odinga arũgamĩte Kenya for more than four times. How come rĩu nĩo moka kũmenya ndarĩ na degree then wake?
Tunarudisha Mr. Njiru, as people from Mount Kenya ndio tumetengeneza hii debate.
Yes.
By the way, that's why tunaongea Kikuyu wenye wasikii, juu tunataka watu wengi watusikie.
Yeah.
Mr. Njiru, sisi tunalipa deni ya Kibaki kwanza.
Correct.
Ukikuwa na deni ya leo na ya last month, kwanza unalipa deni ya leo.
Mimi nikushukuru kwa kunielewa pia. Basi mimi nikuache upumzike.
Yenye ulikopa last month ndo utalipa hii ingine. So ya Kibaki au wengine hatujui, na sisi hatuna deni na mtu. Hata baba tunamrudishia mkono juu alisema Kibaki tosha. Sasa tunarudisha mkono, si ati tuko na deni yake. We don't, sisi hatuna deni ya mtu, watu wa Mount Kenya tunarudisha mkono. So tunarudishia baba mkono sababu alisema tosha. Mr. Njiru, before you continue, unakumbuka wakati Kibaki alipata accident, mtu wa kwanza mwenye alinini mpaka akampeleka
Bora nikuonyeshe sehemu nyingine wakae huko, uwe huru, uwe relaxed mpaka utaweka mtu sawa.
Airport Kibaki, na ujue baba Alifanyia Kibaki campaign wakati Kibaki ako hospitali akitibiwa. So this a man, we are just appreciating him. Tunarudisha tu, tumwambie baba, hii miaka 5, hata kama ni miaka 5, shika aende nyumbani vizuri na heshima. Tunarudisha mkono, we are not paying him. Sisi hatuna deni ya mtu, hakuna deni tunalipa, tunamrudishia mkono kwa yale mazuri alifanyia one of our son who is the late Mwai Kibaki. You can continue,
Ameitisha talaka huyu mwingine. Sasa kuna wanawake wengi,
Mr. Njiro.
mtoto wake amekufa hajazika, huyu ndiye amezika watoto wake.
Njiro, Mr. Njiro, I think amepotea. Then we can have someone else.
Okay, one minute.
Oh, oh,
Okay, sorry. Give me my conclusion. Ithuĩ andũ a Mount Kenya tũkoragwo twĩ andũ a biashara na nĩ tuonete mũndũ ũkĩte gwitũ, you want to kill our business. Rĩu arenda kũraga andũ, arenda kũnina andũ arĩa aitũ itonga. Very soon ona he want to finish all our rich people na no mbia ciumaga gwĩ itonga acio nĩo matwandĩkaga. Those are the people who do the great thing. Akarehe ati discussion ya ati ya hustler na dynasty, of which sisi hatujui. Sisi Kenya tunajua tu kabila, kabila, kabila ni mbili tu. So we only have the people who are working very hard, who are trying to make their ends meet, and we have to coexist together. Koguo mũndũ guothe ũroka in the name ya gũtũ separate na gũtũrehera narrative itarĩ njega, we reject him and we reject him in totality. So if Kikuyu people, if you Embians people, you want to protect your businesses, you have to vote this Ruto man out. We don't deserve him.
yeah.
In any case, nĩ Uhuru atureheire ke. Mimi sikuwa najua Ruto. Ruto mimi nililetewa na Uhuru, na ile wakati Uhuru alisema hamutaki, hata mimi nimemwachilia, ni kureherwo ndareheirwo ke. So mimi simujui. So mimi nikiletewa mtu alafu niambiwe sasa huyu mtu wachana na yeye, onani no kulifanyia thi, mimi naangusha. Mimi sikuwa namjua yule mtu alimleta, amesema hapana.
Mr.
Sasa mimi wacha niachilie ya ivunjike, sababu yule alileta amesema sitaki. So very important.
I also, Mr. Njiro, I also voted for Uhuru Kenyatta, for Uhuru government because of Uhuru Kenyatta.
Okay, thank.
Me personally sikuwa najua Ruto. Uhuru ndiye alikuja na yeye, na sasa amesema hamtaki, mimi namchukua nimpeleke wapi? On another thing, there's these people who are Uhuru Kenyatta because of yeye ndiye alituletea Ruto, watu wa Mount Kenya ndiye amegawanisha. Ujue wakati Uhuru ametuletea watu wa Mount Kenya nataka wasikie wenye wanatusikiza saa hizi, na ndio tukianza kukua nini wengi ndio tutaongea na Kikuyu.
Mambo ya pesa.
Ujue wakati Uhuru akituletea Ruto, it's hakutuletea baba, tuletea Ruto. Why? Ujue watu walianza kupigwa 2007, walianza kupigwa Rift Valley, ni ukweli, na alifanya hivyo juu ya wale watu wenye wako wa Rift Valley, ni ukweli. Wale Wakikuyu wenye wako Rift Valley ndio kukuwe na amani, juu hao watu walipigwa na wakauliwa sana. Nini, vita haikuanza Nyanza. Then after that now Uhuru akajua venye Ruto alikuwa anampangia, ni ukweli. Why did ni hawa watu wa Mount Kenya hawana shukrani? Uhuru alileta Ruto kwa waungane sababu ya Wakikuyu wenye wako Rift Valley 2007. And these Kikuyu are watching here who are in UDA should also like wajue hizo kuna ukienda uangalie 2007 walikuwa hao vijana wanasema wanataka kuongeleshwa na Uhuru. Wakati Uhuru alikuwa anakuja, hamkuwa mnajua huyu ni dynasty. Akienda Naivasha, akienda Kenol kuongelesha watu wa Iraq ndio wasipigane. Hiyo time hawako wanajua Uhuru ni dynasty. Sasa ndio wamejua, Ruto amewaambia sasa ndio mmejua Uhuru ni dynasty. Like Njiro, watu wako na high hypocrisy, like hypocrites. That man went to ICC because of the Kikuyus. Alienda ICC sababu ya Wakikuyu. Hakuna mtu wa Uhuru alikuwa Rift Valley akipigwa because Uhuru yeye ilimpata a black Na ndio akaanza kunini watu wake kuwatoa wa Rift Valley. Alitoa mpaka pesa yake ya mfuko, akaenda kuongelesha watu Naivasha, kuongelesha Wakikuyu Naivasha, na wanamuita hiyo wakati hawako wanajua yeye ni dynasty, ama sasa ndio wamejua Uhuru Kenyatta ni dynasty. Hamnanga shukurani watu wetu, lakini wacha nikwambie, you people vote for
Naomba unipigie simu. Maana uongo wote wa kusimulia hata uongo. Lakini kwa sasa nayaombea labda uangalie pale.
Ambao mnajiunga nasi, endelea kukaribishana. Show iko kali usiku wa leo tunapoangazia kwa stakabadhi zake ambazo zimetiliwa dosari na wote wanaohusika. Sijui wewe unaona vipi? Tungependa kujua una msimamo wako uko wapi. Alafu Gachagua aingia katika matata katika kampeni zake kule Kiambu akipigia debe Kenya Kwanza. Hii ndio mwanzo wa utelezi wa William Ruto katika mlima ama kunaendaje? Ningependa kujua msimamo wako na vile unavyoona iki inaenda. Link ya kutumia kuingia kwa studio iko katika comment section. You click on it, allow StreamYard to configure your camera as well as your audio, na utakuwa katika hii space hapa tunapojadiliana siasa zetu. Hii ni letu kuhakikisha kwamba kila mmoja anamakinika katika kufahamu yale yanayopaswa kufahamika katika siasa zetu. Kusikuwe na yote ambaye atahadaliwa na wanasiasa na maneno yao. Kwa hivyo karibu kila mmoja. Nashukuru wote ambao mmefika. Mama Selina, vipi leo?
Bernard, niko salama, tunafurahi.
Na kuchepuka mama.
Siku ngapi imebaki?
Kwa sababu mapenzi mazuri ya
50. We are ready. Tulisema jana, Bernard, it is the last lap of marathon.
mama chepuke.
Sahii wale wakimbiaji naona wamechukua relay South Africa.
Tunakutana katikati mume wangu.
We are there now. So hakuna kurudi nyuma, hakuna kuwaste time.
Lakini kumbe mama
Ile watu kutupotezea wakati tunawaambia sore, mguu yako inakuponya, debe inatungoja. Now Bernard, nimeshangaa kwa Deputy President of Kenya, apart from him being Deputy President, he was chief agent of Raila Odinga in 2007.
Kwani unazungumza mizimu wewe?
Akiwa KICC wakipigana na Martha Karua, alikuwa anasimamia Raila kama alikuwa na degree ama Raila hakwenda shule ama Raila alitokea jana. You know, we need to know some things.
Na wewe la leo mama nikizungumza.
Ukitetea Sakaja, why are these people, mtu akipata shida lazima utaje Uhuru ama utaje Raila?
Nyumba haiendi kwako. Na kila mtu anajua mume wako kataa yote.
William Ruto, you are the chief agent of Raila Odinga.
Mchukie mama kwa moyo. Unajua usiwe
Huyo mzee akitenda you talk about.
mwiba wa moyo unamwingizia kuwa serious.
Hukujua alienda
Maisha siku hizi anakupiga la huku, mpe na la huku.
shule? How did you become a chief agent kwa mtu hakwenda shule, kwa
Nimefurahi kikochi chako bidada. Nembo sitoi.
mtu hujui certificate yake?
Ehe.
Kenyans are very clever. Wewe ndio ulituambia hakuna Wakenya wajinga.
Yaani una pressure wewe. Yaani una pressure kwamba pressure imeshuka, una pressure inapanda au una pressure yani vipi vipi yani?
We want to inform you, William Ruto, that Kenyans are very clever.
Kwanza mimi zako sijazoea jamani. Jamani, nimekuja mapema nifanye kila kitu mapema nikawai.
Huwezi, yes, I wish kama ni mtu kama hiyo yenu ya Pangi ama ile watu wengine hata hatujaiona kwa siasa, I would understand kusema maybe he doesn't know life history ya siasa ya Kenya, but ulikuwa na Raila unamkampenia, kwa hivyo ulikuwa unatudanganya, because now you are lying with your people, you are lying with your mind, na unataka kuwa kiongozi ya Kenya. You are disqualified by telling even us lies. I cannot be a chief agent ya Bernard na mimi sijui history ya Bernard. And then kesho tukikosana na Bernard nakuja sema hata Bernard hajaoa, na mimi nimeona Bernard na bibi na watoto. So tafadhali, Tetea Sakaja at your own risk. Again, Museveni anasema alijuaje Uhuru amepiga simu ama alijuaje Deep State walipiga simu Uganda? What were you also doing? Wewe ulipiga simu Uganda au wakapiga simu Uganda? The truth will come out. Wacha niwaambie, Bobi Wine, Museveni alijaribu kulie about academic ya Bobi Wine. Nataka kusema kwa sababu ya watu ya Uganda kwa education, bibi yake ni minister, but when it comes to Bobi Wine, kwa sababu Museveni, that was the only way alikuwa anataka ku lock out Bobi Wine kwa election, but education ministry they stand na wakapeana, wakasema Bobi Wine alikuwa mtoto maskini. So Bernard alifanya exam mbili siku moja. Nafikiri alifanya exam ingine ya darasa ingine na akafanya ingine, lakini the board wakasema he did in the same year, but alipita kwa sababu hakukuwa na pesa, he had to kufanya ingine na akafanya ingine. So mimi nitasimama hapo niseme Ugandans are talking the truth. Mimi nimeshuhudia, na mi nataka nyinyi wenye mnasoma, juu nyinyi ni wasomi kama hiyo ruta yenyu, muingie internet na muone vile Museveni alikuwa anataka kufanya kwa sababu ya Bobi Wine. Hiyo hapo nawachia hapo, ya kwamba kama ulienda kutaka Sakaja and then he is coming to lie. Nairobi, kura ya Waluhya, yes, kura ya Wajaluo, kura ya Wakikuyu, kura ya Wakamba. How could you come? How dare you come and tell us ati Azimio wameogopa Sakaja? Kura gani hizo Sakaja ako nayo? Senator ni vile alikuwa amepigiwa kura na Uhuru Kenyatta na Wakikuyu na wale watu walikuwa na msupport na hiyo vifaranga yenyu ya kompyuta. We need to talk the truth. Unajua saa ingine enda ambia watu about Eldoret, not even Eldoret. They are saying MCAs in Eldoret, Uasin Gishu, we will have a lot of independent members of parliament. Mutashangaa, mutapata MCAs that is his constituency ama home ground, bedroom. Kunatokea watu wanaitwa independent. Why can't you go and save Uasin Gishu? Save your 30 linen in the Kalenjin community, apart from coming kutuambia Sakaja. Yaani kura ya Wakamba, kura ya Wakikuyu, kura ya Wajaluo. Yes, unataka kutuambia, but Waluhya wako Azimio. I'm sorry, I'm not talking about tribalism. I'm saying the truth. Tuko na Wakalenjin wangapi wanaitwa Kipkosgei that they want to vote for Sakaja, ndio wako majority kushinda Nairobians. You know, we need to say the truth. And the truth will set us free. Ruto failed. Ulikataa kusikiza mambo ya watu. Unaenda kuwa na mkutano Kisii kama ya chief. Hata mkutano ya chief ni kubwa juu walikuwa natoa makuku. So kama utaenda mkutano ya chief, ujui jioni kama utapiga ama upige. Hiyo ka crowd kidogo, unaenda simama juu ya gari and then you want to address Kenyans. Ona mkutano ya Iron Lady Martha Karua huko Meru akireceiviwa na Kiraitu Murungi from even kutoka kwa ule jamaa anakuwa chief agent yako. Please, this is the time. We don't have time to waste the penal. Tunataka kuambia Wakenya the truth, na tulikuwa tumesema, naona nimeona keep, tulisema jana tunataka nyinyi.
Hi, ma'am.
Hi baba, nataka utupatie kutoka 001, tunataka kujua who is the governor, nani ni women rep. Kwa hiyo tunataka kuuza hawa. This is the time we want to sell our candidates. Hatutaki kusikia story mingi and the shocking stories. Nimekuwa nikiwafukuza hapa nikisikia maneno ya bangi. I was shocked today wakati nimepigiwa watu Eldoret na Nakuru ati hiyo kimuti yenyu na vijana wamechukua, wanalia, wanasema vijana ya bangi wamechukua kura ya Ruto nusu pena. You know, I did not even want to hear those things. Na confess Today nasema nimeshangaa, hata nyumba yangu nilikuwa nasikia watu wakiongea hapo nje, nikauliza watoto nitazima simu, wakasema no mama, sikia tu. Wanasema ati mtu ameambia Wakenya ati anataka kupanda bangi na kuuza manyoka, watu wafuge nyoka, watoe sumu, wapeleke nyama, wauzie China. Nilishangaa. So leo nimesikia, sikukuwa nimewahi mimi, lakini nimesikia ati ile vijana yetu hawana kura.
Mama Selina, wanapewa, wanasema wanataka kupatiana 50 bags ya bangi, alafu tupatie wa China, alafu debt yetu yote iende 50 bags only, ati waende na 50 bags ya bangi.
Ya, vile nimesikia nimekuwa shocked, lakini well done. Nimeuliza hiyo ni kura ya baba ama ni kura ya nani? Nikaambiwa hapana, amechukua kura ya vijana. Nikasema oh, wale vijana hawana kura? Wakasema ndio. Wakaniambia sasa, nikasema basi Ruto, wacha kupiga Raila, enda pigana na Choko, anaitwa nani hata sijui kutaja jina yake. Nikasema wacha aenda aongee hiyo na mtu ya bangi, at least ile vijana ame work for it for 4 years, wakikula pesa yake amhurumie. Wacha niwachie hapo. Nimesema Embu was well done. Simba Arati, asante. Naona is out of hook. Hiyo ni sawa, ni kijana na amefanya kazi, kwa sababu mmenipatia nafasi ya kuanza. Gachagua wa Kiambu, thank you so much. Ndio sasa wanaume wanaanza kujua maneno. Nashukuru hawa vijana yangu na kina mama, you are doing a great job. Mumekula hoteli, machicha imebaki. Let's close the hotel na tuanze kufanya the right thing. The right thing ni kuchagua Martha Karua Wangari na Baba Raila Amolo Odinga. Central nimekuwa nikiwatetea, but thank you, you are not ashaming us. Mnatuonyesha sasa wanaume wanatetemeka. Gachagua, Kenya si wakati ya Moi ya ndio ya kupiga salute. Katiba ilibadilishwa, sasa unaona moto. Siku ile tulikuwa tunaingia chini ya kitanda tukisikia ndio amekuja na AP. This time round baba, hata ukuje na army, Mkenya atakwambia the truth. So Kabogo, Kuria, do the right thing, get out of that house, fuata Kiunjuri. Nasikia kuna mambo mapya yanakuja, lakini nataka nimwambie Martha, hawa watu wakikuja wabaki huko nyuma. Yes, lakini Kabogo alikuwa rafiki yangu, lakini kura tupatie Nyoro. Kabogo, utapata kitu kidogo kwa serikali juu ulisema wewe ni tajiri na ulisema hutaki anything kwa serikali ya Ruto. So I know as you are coming to Azimio, unakuja kuonyesha vijana ya Kiambu and do the right thing. Wacha niwachie hapo, naona watu ni wengi. Thank you, Bernard. Leo nilisema sitoki, siendi hiyo makazi sababu already I'm preparing nikuje nyumbani. Siwezi endelea kuwa na joto ama kuwa na baridi. I'm coming home. But we are coming home. Sisi wote tunakuja nyumbani tujenge nchi. Tumekaa kwa wenyewe sana, tumesaidia wenyewe. It is time hata sisi tufunge virako and we come back home. Thank you, Bernard.
Ah, hiyo umesema vizuri kabisa. We are coming together, mama. Hiyo tunarudi nyumbani. We are coming back home. We are tired of this.
Haya, mrudi nyumbani kulinda kura za baba, msikae mbali. Naona vile anaanza kutuvamia, anataka kuzima kila kitu chetu ili waibe. Na leo hakuna vile hakuna kuzima taa. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu jua litawaka for 24 hours.
Bernard alisema, alituambia Wakenya ni werevu.
Hakuna kuzima taa.
Na baba juzi amesema werevu, wajinga wakierevuka, werevu wako mashakani.
Basi. Wako mashakani.
So it is our time. Tumekuwa wajinga mwaka mingi. Now it is our time. Tumeamka. Thank you, Bernard. I don't want to
Sawa sawa. Thank you. Asante, asante sana Mama Selina, nashukuru kwa mchango wako na huu utangulizi. Tuna endelea mbele. Kuna nani huyu kwa comment section anaitwa John Mutinda? Naomba hivi tafadhali, don't spam our platform. You just post one item at a time, not over and over, over and over. This one, two, 3, 4, 5, 6, almost seven, same thing posted seven times. What is it that you're looking for? Attention? Please find it elsewhere. Don't spam this. The platform will have issues with the YouTube, and we don't want that. We all need to be civil. So whatever point you have, share it in bits and pieces and engage people. Don't just post things. The purpose of the conversation is for us to debate, not just for you to throw things on the platform. So John Mutinda, if you're able to get me, please yourself. It's that important. About the comments section yesterday, I think there was an issue with it, and it got sorted. So let's leave it there. I don't think it had anything to do with the compulsory membership. We never said there is compulsory membership or joining Mutembei TV. It is a by choice, and it's all about you choosing to support Mutembei TV by becoming a member. So it's not a condition for you to make comments or participate in our program. It just had issues. And like we have told you, we have had more than enough attempts to hack our systems and be maybe if you run into an issue, don't run into conclusions that we are making it compulsory for you to be a member, or we want you to give us your money by force. That is not why we're here. If we were doing that, we would have closed long time ago. There are better ways to make money than all this. So please, let's be understanding and inquire rightful people. That's why we give your contact, run into conclusions. Omupo.
Bernard, I think you've got a problem with your system.
Hey, Bwana Omar, are you there?
Niambie. Nakusikia Bernard, sehemu ya kwako ndio una hang. Unanipata?
Suendelee Bernard na Kibu kae chonjo. Saa unajua hii watu wanatuvamia, so all of us we have to be alert. Kama hiyo message amesema Bernard, jana jioni kuna watu walituvamia, and that is why Temba, I think it was Temba, we told them if you want to come and disturb us here, we don't go for free. We are Azimio and we are ready because hatuna time. So that message we said last night, but kuna mtu alikuwa anatuchokoza. So I think Kip unaweza saidia Omar aendelee, Bernard akikuja tukae chonjo, kwa sababu hii watu wanataka kutumaliza.
So Omar, if you can go next, keep it within 3 minutes. And then after that, we'll move to Omar while Bernard fixes his system. All right, Omar.
Okay, habari zenyu? Mnanipata?
Go ahead, go ahead, go ahead.
Long time sijaingia kwa system. Nimerudi tena. Nilikuwa na watch tu lakini nilikuwa sina time ya kuingia, lakini leo nimeingia. Nashukuru sana. Na tunashukuru vile siasa inaendelea Kenya. Saa hii ni Waswahili husema Lala salama. Na lala salama hiyo hiyo miaka yote nimekuwa tuseme, I think kuanzia mwaka iliyoisha nimekuwa Mutembei TV na nimejaribu kuzungumza sana kuhusu hii siasa ya Kenya upande ya William Ruto. William Ruto wakati wa kwanza alianza siasa akaanza kudharau bosi wake, akaanza kudharau wazee, akadharau, yani alidharau, alijaribu kwenda spidi sana, na hiyo spidi akakuja kujipiga kifua, akasema yeye anaweza kucontrol Mount Kenya, na Mount Kenya sasa imekuja kumuongelesha. Mount Kenya ilimpatia wakati, sasa imekuja kumuongelesha. Mount Kenya inakuja kukua the hand kwa William Ruto. Wananchi upande hiyo wamefungua macho. Mambo ya bottom up siku hizi naona azungumzi. Amedanganya Wakenya, akakaa akachoka kudanganya Wakenya, akaenda kudanganya wanawake, akawatapeli, sijui kuambia chartered, sijui nini, apatia wanawake 50%. Unajua mimi mara nyingi nazungumza sana, watu wananiona sijui nini nazungumza. Mimi kila mara nasemanga William Ruto ni kama hayuko sawa, ni kama kuna kitu inamsumbua, hayuko sawa huyu jamaa. Yaani wewe hiyo miaka yote umekampeni, umedanganya Wakenya, umechoka kudanganya Wakenya, ukakuja kutapeli, ukajaribu kutapeli wanawake, ukawambia 50. Ni vipi unaweza kudanganya mtoto? Hata mtoto sijui kama wanaweza kudanganya hiyo miaka yote. Amekuja kudanganya wanawake ati 50% ya serikali watapatia wanawake, na nashukuru wamama wamejua huyu jamaa ni mrongo, na kila William Ruto ile kitu anazungumza, William Ruto huyo huyo anaweza kuzungumza leo mambo hivi, kesho anazungumza hivi. Huyo huyo William Ruto alikuwa anazungumza mganga, mtu wa vitawili. Siku hizi sasa amechoka na hiyo maneno, ameleta slogan nyingine ya kusema huyo mtu wa deep state. I think mnasikia mtu wa deep state. William Ruto huyo huyo amekuja kutuambia Kenya Kwanza, na huyo huyo William Ruto ikakuja kujulikana hiyo kwenye Kenya Kwanza, akakuja kuambia watu wengine ni matapeli. Kumbe imejulikana yeye ndio, na wale wafuasi wake wamekuja kujua kumbe yeye ndio mtapeli. Wakati alipeleka mavitu zake kwa IEBC kurejesta, kumbe hakurejesta jina ya Kenya Kwanza, alirejesta jina ya UDA. Sasa huyu William Ruto ni ngumu kumwelewa, na nashukuru Mount Kenya imefungua macho na Wakenya sasa hivi wame
Are seeing sense, and it's like they are withdrawing. I don't want to comment much on that because Kabogo is my landlord. I live in one of his apartments. I'm in Kiambu County, that is Kabete. Last time we all saw what happened in Kiambu rally. Was it Kiambu or something? When the UDA, the former, the UDA candidate, the former senator, Really embarrassed Mr. Kabogo in front of everybody. That was so much. That was bad. It is high time that these leaders, they just realize that it is time for Professor. Professor at least wampe time aendelee na kazi ile mradi yenye alikuwa akiendelea nayo amalize. Wale wengine they think they are just is like wanasema ni earthquake, like Mudavadi said that you may, I mean, Mudavadi was told that you might be expecting an earthquake. Kumbe it is you are just shaking the tree and matake inatingika, si nini, it is the bat of shaking, not the shaking. So that is what is happening in the UDA camp. They are just full of threats. They're using abusive words because they have seen that even the Mount Kenya has become slippery. Many times Baba has been winning by a landslide with or without their vote. But I'm not trying to say that Baba will do not need their vote. Baba really needs their votes. Now that they have really, there's a possibility that, in fact, not a possibility, it is even seen that Baba has got more than 40% of the Mount Kenya votes. That means that we are expecting more than 8 million votes. 8 million, 8 to 10. And with that, I think with that, we'll win by a landslide. That is by 10 a.m. 10 a.m. tutakuwa tumepeperuza hiyo maneno. Otherwise, today I don't have much to say. I just urge those who are like we are, many of us are, in fact, those who are not at their various polling stations. Like my polling station is in Migingo, and I must make sure that I travel a week before so that I vote in Baba. Let us not just campaign on the social media. Ikikuja wakati wa election, unapata kama fulani anaendelea na kazi yake, hajaenda nyumbani. If you don't have fare to go back home, please contact me. I'll provide you fare. Hiyo vote yako kwanza is very much important so that we don't go to for a rerun. Hii maneno ya hii, kuna huyu jamaa anaitwa Jokopai, ah no, nani, Wajackoyah. This Wajackoyah man is really misleading leaders. I mean the youths. Wajackoyah is misleading the youths. Those countries that have legalized the bangi or wherever, those countries have got very strict rules. Sasa acha uniambie hapa Kiambu tu hapa Kabete, mtu akiwa na 2 acres of land ameweka bangi, alafu mtu wa Kayole asikie bangi iko Kabete kwa shamba ya mtu, how will you regulate that? Huyu jamaa is really misleading us. Alafu anakuwa anasema ati hapo kwa pillars ya hii inaitwa hii highway, eh? Those pillars, alafu upande bangi hapo kwa pillars, eh? Si hao watu watajaa hapo, people will come there instead of bringing things that will solve this, will bring the solutions, bringing ideas that will give us the solutions to the Kenyans. In fact, I think Wajackoyah should join, he should join Churchill Show. He's not fit for any, even the chairman of Cattle Dip, hafai hata kuwa. He should join, that's like just huyu jamaa huyu anaitwa Pastor Kush. He should join Pastor Kush in Churchill Show. The politics does not need comedy. We need serious people. Otherwise, I don't want to take much of your time. I really appreciate. Let's just join hands. Then we have all these flaws in our simplificated things. We need Baba to be the fifth, and Baba will be the fifth. But Baba is already the fifth. Asanteni sana.
Okay, asante asante Nyakwar Olembo. Tunashukuru kwa mchango wako. Naomba tujitahidi, na kama vile Nyakwar amesema, kama ulirejesta Nyalugunga usipatikane Nairobi siku ya kura. Kama ulirejesta Nairobi, tukikukuta kwa gari naenda Nyalugunga, tutadeal na wewe. Kila mtu apatikane mahali alirejesta kupiga kura. Piga kura kwanza. Kama unataka kwenda kusalimia mama nyumbani, hakikisha Kura nyumbani, wewe piga kura asubuhi Nairobi, alafu chukua enda nyumbani kama lazima uende. Lakini kile kipo ni kwamba kila mmoja aende mahali amejisajili. That is why IEBC is giving you an opportunity to confirm your details. Confirm your details. No, hata kama ulihamishwa, kuna mmoja alisema aliregister Nairobi, lakini sasa amerushwa wapi? Naivasha. Fuata kura yako. Fuata kura yako, enda piga foleni huko, fanya nini? Piga kura kwanza. Ukishamaliza kupiga kura, rudi mahala pako. It is that important. The campaigns are heating up, but the really deal is when you cast the vote. It's not when you shout on the top of your voice in the meetings, Baba, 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 or bottom up or anything. All your shouts will mean nothing if you don't wake up early and go and vote. So please keep confirming your details. Keep that your original ID. Wacha kuanza kuzurura nayo ati umeenda Kariobangi. Inaweza kubaki huko. There are 50, less than 50 days to 50 something days to elections. Hauwezi kuapply new ID na upate within 14 days. Usidanganywe. So keep your original ID with you. You need it for voting. Stop loitering around with it. Ati umeenda Kiamaiko, inaweza huko na ukose stakabadhi ambayo ni muhimu wewe kupiga kura. So jitahidi tafadhali, kila mmoja, wale mko diaspora, kama hujanunua air ticket, anza kununua mapema. Nataka kusikia the flights are full. Oh, the season has changed. Oh, COVID that, COVID this. Come and vote if you must vote here. If you are a registered voter here. If you are a registered voter there, hatukutaki hapa, piga kura huko kwanza, ndio urudi hapa siku za tumetangaza siku 10 za celebration. So ukishapiga kura huko, ingia ndege kuja hapa. 10 days of celebration after the inauguration of Baba. Lakini story ya kupoteza kura hatutaki na hatutakubali. Naomba tucheze hii kwanza ndio Bantu Warrior aje. Let's listen out to this. Okay.
Natafuta mume wa kunioa lakini sipati.
Tanzania bila kuwa na connection hata mimba huwezi.
Na sipendi kwenda bila kufika nyumbani. Mimi ni mtu ya hapa. Wamesema huko Kabete mkipeleka Kabogo pesa yote itapelekwa pande ya Thika. Niwaambie haki ya Mungu ni ukweli, pesa yote kwanza. Niwaambie ndugu zangu, mimi nimerudi hapa kwa sababu ninataka kuanzia safari mpya, na sipendi kwenda bila kufika nyumbani. Mimi ni mtu ya hapa. Wamesema huko Kabete mkipeleka Kabogo pesa yote itapelekwa pande ya Thika. Niwaambie haki ya Mungu ni ukweli, pesa yote kwanza. Kisha nimeona William Ruto na chama yake ya UDA wanataka kumeza vyama vyote. Na mimi nimekataa kumezwa. Mimi nimekataa. Kwani ndio nani? Vile walitufanya na Waititu, ndio hivyo hivyo wanataka kujaribu saa hii. Ati kwa lazima tutachagua Wamatangi. Hiyo ndio maneno mnataka nini? Mimi nataka mnionyeshe kwa ishara ya mkono mumekataa hiyo maneno. Kesho huyo Rigathi Gachagua atakuja hapa, na kabla ya kuchaguliwa Rigathi Gachagua na William Ruto, ambaye mimi nilikuwa nimepinga, ndio maneno ya UDA na sisi imeanza kuzoroteka, kwa sababu yule jamaa ni dikteta. Yule jamaa ni dikteta. Na makosa yangu ni kusema ukweli, kwa sababu niliambia William Ruto utapoteza kura mingi sana kwa huyu jamaa. Tunaelewana? Sasa wewe hebu piga hesabu. Katiba inasema rais akiwezwa kwa kifo au kuresign au nini, naibu For the remainder of the term. Ndio ndio yenyewe. Ndio ndio tata. Na niĩ ndĩramwĩrire ira wale waliona runinga. Mimi ndio de facto leader ya wakaaji wa Mlima Kenya. Ni mimi. Na hiyo inamuuma. Na nikamwambia hata kwenu Nyeri, mimi ndio kiongozi.
Haya, mlima unatokota. Banduria vipi?
Habari zenu ndugu zangu. Bernard nakusalimia, Queen Mama Selina nakusalimia. No?
Asante Wario.
Asante sana. Naona Ochieng yuko hapo na mwingine pia yuko hapo, sioni jina vizuri, lakini asante sana Bernard, nashukuru sana. Naendelea hivyo hivyo kaka, unafanya kazi nzuri. Wewe huwezi kujua, lakini unaelimisha na bidii yako watu wengi sana ambao ni huwajui. Yangu si mengi sana, ni kuongea kidogo tu. Jana poleni sana, uliniingiza Bernard, lakini cable yangu ilikuwa mbovu na simu yangu inamwaga charge, ikawa haiwezekani, imerudi mpaka 2 kutokea 5 2 3 mpaka ikamalizika, ilibidi nitoke, nimenunua nyingine. Asante sana. Mimi namsupport sana Kabogo na nafikiria kuna viongozi wengi wanaelewa, lakini sijui kwa nini bado wamebaki na Kenya Kwisha. Na kusalimia bwana Keep Real, asante sana bwana. Kabogo ameongea mambo kweli kabisa, na unaona vile anavyosema ni ukweli mtupu. Na huyu Ruto afanye bidii apeleke masaraangi na watu wa kupima huko Sugoi, waanze kujenga cathedral ama church ama cathedral kubwa sana, kwa sababu huu yeye ndo atakuwa bishop huko, na hizo verses zake hizo atakwenda zisomea huko kwenye hiyo church, kwa sababu he is not a politician. Yule ni mtu wa mambo ya ubishop, yeye ni bishop, hapana politician.
Angalia nini hapa?
Ama sijui alikuwaje kuwaje akawa makamu wa rais.
Nini? Hakuna hapa.
Angalia hii kichwa ya nini iko na hapo juu.
Hiyo ni maajabu pengine.
Si nini hapa?
Alafu sasa hiyo chama ya
Kichwa ya hii nini? Angalia.
Kenya Kwisha ni kama chama ya sarakasi, si tunaita circus team huku, tunaona ile circus group ile, na maklauni ni wengi sana.
Ndio hiyo hapo.
Maklauni ni wengi kweli kweli, na wale ambao IQ zao ziko low. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Unaona mitingi yao wakisimama juu ya magari, wakiwa kwenye podium, hakuna ishu yoyote ya kutatua shida za Kenya wanaongea, na huu ni ukweli. Mi nasema vitu wanaongea ni kutusi watu, kutusi deep state, kutusi rais wetu, kutusi Raila, kumdrag Raila na Uhuru kwenye mambo ya Sakaja, ambaye Sakaja mwenyewe hahitaji yake atoe zile evidence na hizo makaratasi yake ajitambulishe. There is no need to drag leaders kama rais wetu ama drag Raila, hauhusiani na hayo mambo. Huo ndio ukweli. Na wale viongozi wa chama ya Kenya Kwisha wanasimama kwenye podium ambapo hata hawana adabu, wanaongea vitu ambavyo si ukweli, vitu ambavyo wananchi sio wanahitaji. Wananchi wanahitaji manifesto na kuonesha vitu gani utafanyia nchi hii utakapochukua uongozi, lakini wao wanaongea vitu ambavyo ni kutukana watu. Sijaona mimi mtu akiongea manifesto ama unasema hiyo bottom up ndio hiyo hiyo peke yake, unaona, ama uanze kuongea kama vile ma DVD Mudavadi na Wetangula, hawa watu wawili ni maclown, kwa sababu Mudavadi nimeona leo yeye anaongea, anasema watakwenda kufufua wale waliokufa waje wapigishwe kura. Hiyo sio vitu unaweza kuongea kuambia podium watu vitu kama hivyo. You can't say unaweza kuleta watu waliokufa waje wapige kura, mtu ambaye we ni politician na unaomba kura kwa wananchi. Ona vile baba anaongea, Martha Karua, na nashukuru timu ya Azimio iko well organized, na nashukuru Kalonzo anatuhitaji na sisi tunamhitaji, na he made the right decision, na hivi sasa yuko na Azimio, na nafikiria wengi sana wata jump ship kutoka Kenya Kwisha before the election, watakuja Azimio. Kwa hivi sasa sina mengi, lakini tsunami bado inakuja, na kitu ya mwisho nataka kusema, msiwe na wasiwasi. Mimi natabiria Baba na Martha ndio watakuwa waongozi wa Kenya. Tuongee mengi sana, musitie wasiwasi. Asante sana Bwana Bernard.
Okay, thank you, Banduria. Tunashukuru kwa mchango wako. Naomba tunasonga mbele. Watu wa comments, tafadhali, let's keep our sanity. Let's ensure that we respect one another. It is that important. It is important that you respect other people's space. We are giving you an opportunity to interact. Let's not insult one another or insult the platform. There is a language that is not allowed on the YouTube community. So when you use it, you're not only putting yourself in problems, but you're also dragging us into your own problems. We don't want that to happen. Let's listen now to this before Danis comes in.
Bena, naona mtu ameanza kukata miti.
To give his
Naona ameanza, naona kite miti.
Miti inakatwa.
Si unajua nilipea hiyo kazi.
Chema ndo kukata miti.
Ndio hiyo ni kazi yangu.
Wajackoyah akusaidia kazi. Tuliambiwa
Martha alitupatia hiyo kazi.
Kenya yetu wizi umekuwa mwingi sana, na pesa inachukuliwa ya wizi ambao mnahongwa nayo, msikubali hata kidogo. Mimi ikiwa kijana, kuna wimbo tulikuwa primary, tulikuwa nasema mwizi mwizi, si ndio? Mwizi mwizi, kamata huyo mwizi, kamata huyo mwizi, ni mwizi wa shamba, ni mwizi wa shamba, ni mwizi wa barabara, ni mwizi wa Kibera, mwizi mwizi, aende Kamiti, tufungie yeye. Asante na Mungu awabariki.
Acha kutuua Bernard, tunatuua.
Hiyo ndio Kenya yetu. Danis, karibu.
How is everyone? Hey, Mama Sally.
We are good, we are good. Go ahead.
Okay, thank you. Okay, what I want to say, I have just few words to say. One, the issue of Ruto defending Sakaja credential. This is something that Ruto is not supposed just to go and air out in the rallies or any other thing. This Ruto, there's one problem he has. It's just rubbishing everything that is gone by now. It is UDA and Kenya Kwisha or the Udaku team where there are a lot of problems. When they have already created problem on their own, they come to the public to seek for sympathy from Public. So the issue of Sakaja going to the public, Ruto going to public to just seek for people's opinion, those people are not going to help Sakaja or Ruto with his team. So he better use the proper channel to solve the issue of Sakaja and his degree issue. This Gachagua and Kenya Kwisha. Gachagua, to me, I thank God why Ruto decided to pick him. You know, when you are in a competition or you are in a league,